Zitakuwa bayana siri.
Kwa hivyo mimi maneno yangu ni machache mno. Hii fani mnayosomea watu wake ni wachache, watu wake wanahitajika. Hili jambo la kwanza. Nyinyi hamuoni huko barabarani kuna wasomi waliosoma vyuo vikuu, wakimaliza wanahangaika madukani kutafuta vibarua. Mtu ana PhD, ana masters, amemaliza masters, anahangaika kwa watu ambao hawakusoma wamuajiri. Kwa hivyo kitengo mnachokisoma ni nyeti. Watu walioko kwenye kitengo mnachosomea nyinyi ni wachache mno, ni wachache mno. Sitaki mtishike na wale wanaosoma Qurani. Yaani wewe ukisoma dini utabakia tu ni mtu ombaomba. Si kweli. Ukisoma dini kisawasawa huwezi kuwa ombaomba. Utakuwaje ombaomba wakati umebeba ilmu ambayo ni ashraful ulum? Utakuwaje ombaomba? Umebeba ilmu ambayo ni elimu bora kuliko elimu zote. Leo tulikuwa bungeni na tulikuwepo sisi ambao sio maulama, tuna ushehe ushehe tu. Spika wa bunge ametuambia hivi, mimi nikija huko kwenu napiga magoti, nyinyi ndio mnaniombea Mungu, mbele zenu siwezi kusema. Yaani spika wa bunge jamani, spika wa bunge si ni muhimili mzito. Anasema eti mbele sisi mashehe, mbele zetu sisi hawezi kusema, anatupigia magoti. Sasa ashraful ilmu ni ipi hapo? Ni yetu, ni ile ya kwao? Ni hii ya kwetu. Si kweli kama hailipi shekhe. Na watajeni mfano mmoja tu. Mimi hapa taban nawapigia mfano huu ili mjue kwamba ilmu hii ni bora na watu wanaosoma kwenye fani hii siku zote ni wachache na wanahitajika. Mimi hapa pamoja na kwamba nimesoma kidogo tu, sijasoma kama Sheikh Mustafa, pamoja na kusoma kidogo, lakini gari yangu hapo milioni ngapi ile gari yangu unayotembelea? Sheikh Mustafa hajaiona ile gari ambayo ina bendera. Milioni ngapi?
Milioni 40.
La, ile mpya zaidi ya milioni 40.
Mpya ni milioni 120.
Gari yangu Sheikh Mustafa hapo nje ni gari ya milioni 140. Sijaajiriwa na mtu yoyote. Kwa nini? Kwa sababu ya ilmu niliyosoma ni ashraful ulum. Sasa hiyo ni gari yangu tu, lakini safari zangu za ndege Sheikh Mustafa anajua mimi haipiti miezi mitatu nasafiri kwenda Warabuni. Ni ndege ipi sijapanda mimi ya Rabbi? Taban siseme haya kwa fahari, nataka mnasijua mnanielewa nukta yangu muhimu. Sheikh Mustafa, Matnu Zubad, Bulughul Maram, hivi ni vitabu vikubwa, nadhani mtakuja kuvisoma huko baadaye kama barnamaji ya Sheikh ya kizamani. Matnu Zubad, hicho kitabu nimeandika kwa mkono kwa sababu baba hana pesa ya kununua. Nimeandika kwa mkono. Nimeazima hicho kitabu kwa ndugu yake, kwa mtoto wake Sheikh Shaaban, mtoto wa ndugu yake Sheikh wa mkoa wa Arusha. Kwa hiyo nikaazima kuandika Matnu Zubad, ndiyo nikaenda kusomea Bulughul Maram. Baba alishindwa kununulia, akanunulia madaftari niandike Bulughul Maram. Yote. Kwa hiyo nimezaliwa kwenye familia baba alikuwa hawezi kununua kitabu. Leo kila baada ya miezi mitatu nasafiri na ndege. Hakuna ndege Sheikh Musa sijapanda shirika. Kuna shirika sijapanda. Fani mnayosoma inahitajika. La pili, si kweli yanayosema kwamba eti ukisoma dini unakuwa maskini.
La, si kweli. Na sijamwaga Sheikh Mustafa, juzi tu nilikuwa Arabuni, nimerudi wiki iliyopita. Si kweli. Lakini la mwisho hili, wakati ninasoma Sheikh Mustafa, siku moja nimekaa na kuna kichwa nafikiria, akaja rafiki yangu mmoja Mwarabu akaniambia, Sheikh, una nini? Nikamwambia, Sheikh, nafikiria mustakbali wangu, mimi nishakuwa na miaka 30 sasa, nikirudi Tanzania mimi nafanyaje? Naajiriwa wapi? Nitasumbuka katika maisha. Akanambia maneno yafuatayo, naomba haya maneno yawaambieni. Akanambia, Sheikh Jalala, muda wa kuwa unasoma maneno ya Mungu na maneno ya Mtume Muhammad, atakaye kusimamia maisha yako ni Mungu na Mtume Muhammad. Sheikh Mustafa, haya maneno nimeelezwa mwaka 1995. Mwaka 1995. Aliyenieleza, tulikuwa tunasoma darasa moja, lakini mwenzangu alikuwa amenizidi kwa kiasi fulani kwa uelewa, akiitwa Sheikh Ali Duhaini. Akanambia, maadaama wewe si unasoma mambo ya Mungu na Mtume, Mungu na Mtume ndio watakao kukamata mkono kukupeleka kwenye hii malengo, sio wewe. Usisumbue kichwa chako. Mambo matatu. Fani hii mnayoisoma inahitajika, watu wake ni wachache. Jambo la tatu, msisumbuke vichwa vyenu mkatia fikra, kesho tutafanyaje, baada nikishamaliza hapa nafanyaje, mbona Dodoma pako hivi? La, la, hichi mnachokisoma nyinyi, hichi mnacho si chenu nyinyi, ni cha Mungu. Shekhe ana visa vingi vya Shekhe Muhammad ibn Shekhe Ayub kwa haya niliyo yasema. Mwisho nilibahatika safari, kuthibitisha la tatu, nilibahatika kusafiri nikakutana na mwana wa chuoni mmoja anaitwa Ayatullahi Makarimu Shirazi. Alipotukaribisha ofisini kwake, akaambiwa hawa ndio ni mudara, ni mamudiri wa vyuo vya dini. Akasema haya maneno ya Mungu niliyoambiwa mwaka 95. Akasoma hii aya shekhe, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Walladhina jahadu fina. Shekhe akaitafsiri hivi, wale watu wote ambao wanafanya kazi za Mungu, wanafanya mambo ya Mungu, wanasoma elimu ya Mungu, Mungu anawakamata mikono kuwapeleka yeye mwenyewe kwenye malengo yao. Lanahdiyannahum, hii taukidi hii, lanahdiyannahum nahnu, Mungu ndiye anayemkamata mtu huyu mkono akampeleka kwenye malengo. Kwa hivyo fani mnayosoma hii watu wake ni wachache. Si kweli ukisoma dini unakuwa ombaomba, si kweli. Lakini tatu, msisumbuke nitakuwaje. Elekeza nguvu zako kwenye bidii ya kusoma, kwenye kuhafidhi ilmu, kwenye kusoma kisawasawa, utaona utakavyofika kwenye malengo. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za muda huu tuliokuwa nao ambao ni muda wa al-asr na kabla ya kuzama jua, Mwenyezi Mungu afungue vichwa vyenu, awapeni fahamu kubwa na uelewa, awapeni uvumilivu kwa sababu ilmu inataka kuvumilia, awapeni subra, lakini awapeni hekima na busara za kuweza kukaa. Shekhe wenu, walhamdulillahi rabbil alamin. Asanteni sana.